Part 2 ya povu la Zuchu kwenda kwa mamlaka husika baada ya wimbo wa kina Zuchu ambao ameshirikishwa na Diamond ule wa Mtasubiri kuzuiwa na mamlaka husika kuchezwa kwenye vyombo vya habari. Povu part 2 linaendelea. Zuchu anaendelea kuandika akiwa amepost pia kipande cha video ya Mtasubiri. Ameandika, huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riski bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukunusa top list, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote, kasoro yenyu ninyi BASATA na COSOTA. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunaihitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee. Mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani? Tuwe na subra na msituache, maana nyinyi ndiyo kimbilio letu la mwisho. Na wapenda sana. Siku njema, kazi njema, kazi iendelee. Mwa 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 mwa. Mwisho wa kunukuu. Haya, tawanyika.